Napenda kumkabidhi mume wangu mtarajiwa zawadi hii. Ni zawadi ambayo ina thamani ndogo, lakini nakumbuka kuna sentensi yake huwa anasema zawadi yoyote ambayo nitaitoa kwake ina thamani kubwa. Na zawadi hii nimempa sio kwamba hana uwezo wa kununua, ila tu ni zawadi ambayo anaweza akaikumbuka kuwa mke wake mtarajiwa alimpatia hii zawadi.
Nataka kuwa na wewe siku zote za maisha yangu.
Jamani.
Malaika kwa maisha yangu ni wewe daima.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ni zawadi gani kwanza hiyo? Umemkabidhi tu, lakini waambie tupo wengi. Tunataka kujua ni zawadi gani. Tuambie.
Zawadi hii ni ya simu.
Jamani, anamkabidhi simu, smartphone, sio kiswaswadu. Sio kiswaswadu. Hebu waonyeshe, labda waamini. Waonyeshe tu hiyo simu tulivyo, waonyeshe tu huko ukumbini waweze kuona.
Penda siyo siri na unajua shahidi wangu.
Makofi na vigelegele. Dada, kwa nini unamkabidhi simu labda? Kwa nini unamkabidhi simu shemeji?
Nimemkabidhi simu kwa sababu simu ina mambo mengi. Simu siku hizi kama hizi smartphone zina msaada mkubwa, yani zinajenga na zinabomoa, lakini kwa jinsi ninavyomwamini naamini kuwa ataitumia katika kuijenga nyumba yetu, kuijenga familia yetu na ataitumia katika kazi. Pia atatumia simu hii kwa sababu hizi simu zina Biblia. Kwa hiyo anaweza akatumia hii simu kwa muda wote ambao pengine yupo kazini, yupo luzi, anaweza akatumia simu hii kusoma neno la Mungu kwa muda wowote ule ambao yupo eneo lolote.
Makofi na vigelegele.
Oh, mvua.
Woo!
Mvua nyesha.